Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ikiwa ni kwa mara ya kwanza leo, unaambiwa mwanamuziki kutokea Next Level Music NLM RAYVANNY ameamua kumtetea HARMONIZE na kumpongeza kulingana na juhudi ambazo anazo kwenye ulimwengu wa mziki, na bila kinyongo kabisa RAYVANNY amefunguka na kuweka wazi ni kwa nini kwa upande wake yeye anamsapoti HARMONIZE kwa hiki ambacho HARMONIZE amekuwa akikifanya. Wakati RAYVANNY akiwa ndani ya Big Sunday Live ya Wasafi, miongoni mwa masuala ambayo alikuwa ameulizwa, cha kwanza zilikuwa ni picha mbili ambazo zilikuwa zimewekwa pale, wao wanazitaga picture challenge. Picture challenge. Wakati wanaendelea na kipengele cha picture challenge, miongoni mwa masuala ambayo yalikuwa yanaendelea pale ilikuwa ni kuhusiana na ni msanii gani ambaye ni fundi wa mziki baina ya RAYVANNY, baina ya HARMONIZE pamoja na ALIKIBA. Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limeulizwa pale, ni msanii gani ambaye ni fundi wa mziki baina ya ALIKIBA pamoja na HARMONIZE. Kulikuwa kidogo kuna shake shake, watu walikuwa wanajiuliza RAYVANNY hapa atazungumza nini? Atampa nani nafasi nzuri baina ya HARMONIZE pamoja na ALIKIBA? Lakini RAYVANNY akachomoa betri, yani kwenye ujibuji wake akajibu kwa mfumo ambao watu walikuwa hawategemei kwamba angaliweza kujibu namna ambavyo alikuwa amejibu. Lakini pia hata mwana HAS_BILLION ukiulizwa kati ya RAYVANNY pamoja, of course, swala ambalo alikuwa amelijibu kati ya RAYVANNY kwa swala ambalo alikuwa ameulizwa kati yake yeye na wewe, unahisi nani ambaye angekuwa sahihi zaidi baina ya ALIKIBA pamoja na HARMONIZE? Nani ambaye ni fundi wa muziki? Niambie kwa njia ya comment pia mwana HAS_BILLION. Lakini kwa upande wa kila ambacho alikuwa amekijibu yeye kama yeye, namzungumzia kila ambacho alikuwa amekijibu RAYVANNY, aliweza kwanza kutoa ufafanuzi, akahitaji kuweka swali sawa kabisa, halafu theni ndo aweze kutaja nani ni fundi wa mziki. Alianza kwa kumtaja HARMONIZE na kumpa maelezo haya hapa. Alisema, unapomtaja HARMONIZE unamzungumzia mwanamuziki mpambanaji, mwanamuziki asiyekata tamaa na mwanamuziki ambaye anahakikisha kwamba kile ambacho anatamani kuwa nacho basi anakipata, na hiyo ndo sifa mojawapo ambayo tunaweza tukaiweka kwa upande wa HARMONIZE. RAYVANNY akagongelea msumari na kusema kuwa HARMONIZE ni mwanamuziki mpambanaji, mwanamuziki mwajibikaji, mwanamuziki msakatonge bila kuchoka. Ilikuwa ni moja kati ya big time sana kwa hili jibu ambalo alikuwa amelitoa. Lakini kwa watangazaji hawakuhitaji kuelewa hili jibu ambalo lilikuwa limetolewa, walihitaji aweze kufafanua vizuri na kuweka mambo sawa kidogo, afafanue vizuri na aweke mambo sawa. Kwa nini kwa upande wake yeye aliweza kuongea vile? Yani kwa nini anasema kwamba HARMONIZE ni mwanamuziki mpambanaji, mwanamuziki asiyekata tamaa, na sio kwamba angetoa jibu tu ya kwamba HARMONIZE ndo mwanamuziki ambaye ni fundi wa muziki kuliko ALIKIBA? No, baadaye kabisa alikuja kutoa ufafanuzi kwa nini kwa upande wake yeye anasema kwamba HARMONIZE anastahili kupewa cheo cha mwanamuziki mpambanaji, mwanamuziki asiyekata tamaa na mwanamuziki ambaye amekuwa akihangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anafikia ndoto zake. Ni jibu ambalo alikuwa amelitoa RAYVANNY. Baadaye sasa akaja pia kuweka clear na kutuweka pia clear wote ambao tulikuwa tunasubiria jibu kamili. Akasema kwamba ALIKIBA hatakiwi kufananishwa na HARMONIZE hata siku moja. Tunairudia hii, ALIKIBA hatakiwi kufananishwa na HARMONIZE hata siku moja. ALIKIBA kwanza ni legend, yani ni mtu ambaye amekaa kwenye ulimwengu wa mziki kwa kipindi kirefu sana, na sio tu kwa kipindi kirefu, ni mwanamuziki ambaye amekaa kwenye mziki bila kuchuja kwa kipindi kirefu. So kwa upande wa Kila ambacho alikuwa anakizungumza RAYVANNY akaweka wazi, wazungu wanasema akaweka clear kwa namna kama hiyo. Lakini pia baadaye hakuweza kuishia hapo, aliendelea kufunguka na kusema kwamba upande wa kazi ambazo HARMONIZE anapambana nazo zinamfanya aweze kuwa mwanamuziki yule ambaye mimi pamoja na wewe tumekuwa tukimuona. Kwa hiyo apewe heshima yake kwa upambanaji. Lakini kwa upande wa ALIKIBA, ALIKIBA sio mwanamuziki tu legend, ni mwanamuziki anayejua sana, ni mwanamuziki mwenye uwezo mkubwa, ni mwanamuziki anayestahili heshima. So RAYVANNY akasema linapokuja swala la mwanamuziki ambaye ni fundi, basi ALIKIBA asifananishwe na wanamuziki kama HARMONIZE. ALIKIBA ataendelea kuwa fundi wa muziki hapa nchini Tanzania. Binafsi nimeipata hiyo mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza ushare pia na wewe ni kusikia wewe unasemaje kwa hiki ambacho amekizungumza. Yapi ni maoni yako pia kwenye hili ambalo yeye ameweza kuliweka wazi, tuambie kwa njia ya comment. Kati ya ALIKIBA pamoja na HARMONIZE, nani ni fundi wa mziki? Unaungana na RAYVANNY ama unampinga RAYVANNY? Kati ya ALIKIBA pamoja na HARMONIZE, nani ni fundi wa mziki? Kwa upande wa hiki ambacho amekifunguka na kukizungumzia RAYVANNY, yeye kwa upande wake ameweka clear kabisa, akasema ALIKIBA ni fundi wa mziki na asifananishwe na HARMONIZE. Kazi yangu mimi ni kuendelea kusogezea update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION unaweza kaungana na sisi pia kwa kutuambia kwa upande wako wewe, baina hao watu wawili nani ni fundi wa mziki? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na nitafanya hivi ili kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Najua pia hii ni moja kati ya story ambazo tayari umezitambua, umezifahamu na una uwezo pia kuzielezea kwa undani zaidi. Lakini pia mwana HAS_BILLION, achilia mbali hiki ambacho wameweza kukizungumza, unaweza kuniambia pia na wewe kwa upande wako wewe, kwa nini unahisi labda RAYVANNY amesema kwamba HARMONIZE ni mwanamuziki mpambanaji sana, mwenye uwezo wa kuforce jambo analolihitaji likaenda kule ambapo anapahitaji yeye? Unaweza kutuambia kwa njia ya comment. Lakini pia unaweza kutuambia kwa nini unahisi RAYVANNY amemchagua ALIKIBA na kusema ALIKIBA ndo fundi wa mziki na anastahili kuwa fundi wa mziki. Niambie pia kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogeza karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.